Aha.
Habari.
Salama vipi tena?
Shwari.
Safi kabisa. Kwa mujibu wewe ndo Nanga.
Eh,
Sawa. Lazima unishangae kidogo. Lazima unishangae kidogo.
mgeni wangu.
Mimi ni mgeni wako hapa.
Dakika moja.
Haina shida. Lakini sawa.
Dakika moja.
Nanga ndo hapa. Binti wewe. Jamani. Mazao ya matembele.
Eh, hii bustani hapa.
Safi sana.
Karibu.
Haya aliwaje mpaka uyafanye hivi. Uyafanye hivi. Asante sana kiongozi. Sasa kwa mujibu au kwa majina mimi naitwa Kevo Joka. Kevo Joka, nadhani utanishangaa kwa sababu unifahamu. Mimi ni MSHENGA. Ni MSHENGA.
Karibu.
Ni MSHENGA ambaye nimeagizwa hapa, kuna binti ameonekana. Kwa hiyo huyo mtu ambaye anamhitaji huyo binti amenielekeza mimi nimsaidie kuja kuongea na familia. Baba na mama sio hapo?
Hawaishi hapa.
Kwa hiyo ni nani yake sasa huyo binti?
Nani?
Kuna kabinti kanaitwa Meli kadogodogo hivi.
Mhm.
Kuna ndugu yangu Joseph anahitaji kuja kuchumbia hapa. Kwa ameniomba mimi niwe msaada wa kuja kulitatua hili tatizo. Sasa sijajua kwa upande wako wewe ni nani yake, kwa sababu hata Joseph alivyoniambia aliniambia yule binti anakaa na wazazi wake.
Mimi kaka.
Wewe kaka yake. Kwa hiyo kaka wewe unakaa na mdogo wako.
Eh.
Kwa hiyo humu ndani mpo wawili.
Wawili.
Okay. Sasa wewe unaishi vipi mtoto wa kiume na dada yako wawili tu, inakuwaje? Yaani wewe mtoto wa kiume jibaba hivi unaenda kuishi na mdogo wako ambaye ni mdogo, uone kama kuna itilafu hapo nyumba yote hii?
Itafuta vipi?
Yaani haipendezi mtoto wa kiume kukaa na mtoto wa kike afu dada yako mmekaa nyumba moja watu wawili tu,
Nataka tukaeje sasa?
hamna hata mfanyakazi.
Yeye anaweza kufanya kazi, ana shughuli ya kufanya, si ndio anafanya kazi zote za nyumbani, usafi, kupika.
Basi sawa sawa. Kuna tuseme hapo kuna tabia mbaya unaitengeneza. Kuna tabia mbaya unaitengeneza kwa sababu kama wewe uliweza kuachiwa dada yako ukae naye, ungetafuta mfanyakazi kwa ajili ya kukudhibiti wewe. Lakini wewe umetaka kuwa free, hujatafuta mfanyakazi, unakaa na dada yako, yaani chochote kinaweza kikatokea muda wote. Sawa, tuachane na hayo. Sasa analewa mtu wa gambe, yani klabu nini, anajirusha sasa, anywe pombe.
Fanya kwa.
Sawa. Hajai kukaa kwenye haya madangulo haya. Ana tabia hiyo ya kukaa kwenye madangulo ya wadada wengine. Hao wanaovaa nani nguo humu. Ana yote.
Wewe mtu unamuulizia unamjua?
Namjua, nimeelekezwa, anaitwa Mary.
Hajakwambia tabia zake?
Tabia zake hakuniambia, lakini kama mimi lazima niulizie. Na ashai,
Kwani wewe ndo unaoa?
mimi ni MSHENGA. Mimi ni MSHENGA.
Muhusika amekutuma vipi yeye?
Muhusika amenituma hapa nyumbani kuja kuongea na wazazi wake kwamba yule binti anahitajika kuchumbiwa, kutolewa barua.
Kwamba mwisho ilikuwa
Sasa lazima tuulize.
uulize wewe ndo unaoa?
Hapana, lazima nijue, je, ana tabia chafu?
Sasa
Ana mienendo michafu?
Yaani mwanamke unapohitaji kumchukua lazima ujue vigezo vyake na masharti kuzingatiwa. Ndio maana nimekuuliza anaenda klabu kwenye vidangulo vidangulo hivi vya dada poa anakaa. Sio mwisho wa siku anaenda kwa mwanaume afu anaanza kuleta leta wivu, kwa sababu mimi ndugu yangu namjua ni malaya. Yaani mimi ndugu yangu ni malaya. Kwa hiyo hivyo vitu lazima awe navyo. Pombe anakunywa, umesema anywe. Yule mwanangu mimi ni mtu wa pombe, anakata pombe muda wote. Kwa hiyo kuna time inabidi amchukue mkewe, waende baa wakanywa, alewe, achukue mwanamke mwingine yule amrudishe nyumbani akalale kwa sababu amechoka. Analala pale, anamchukua yule nani mchepuko, anaenda naye kufanya naye dhambi huko. Umeona? Kwa asiwe na wivu huo. Ana wivu? Ashe kukuletea wewe wivu labda? Eh?
Wewe umesema ni ndani?
Mimi naitwa Kivo Joka.
Baba yako ndo aitwa Joka.
Babangu mimi anaitwa Joka. Wakati anazaliwa kuna tukio alilifanya. Kwa hiyo akawa anaitwa Joka. Mpaka anakuwa anaitwa Joka. Kwa hiyo mimi nilivyozaliwa nikaitwa Kivo. Nikaitwa na Joka pale la babangu. Kwa hiyo toka shule nasoma naitwa Kivo Joka.
Joka. Na wewe akili zako ziko kaa joka.
Mimi kama babangu si joka. Mimi akili zangu, yaani akili zangu ni zina manufacture mazuri sana kwenye nani. Ndio maana hata Joseph ameniona mimi mtu wa maana sana kuja kulitetea hili jambo lake.
Kwa mtu akikuona wewe hivi amemuona Joseph.
Joseph kabisa. Yaani Joseph nani?
Joseph ndio huyo alikuwa anataka kuoa.
Huyo anataka kuoa. Sasa kitu kingine labda anajua kupika, sio anafika kwa mwanaume kupika hajui, kuoga kwenyewe anaoga mara kwa mara inakuwa haipendezi. Kuoga lazima uoge kwa mara moja kwa mwezi. Uwezekani wewe unaoga tu mara kwa mara unapiga bili ya maji inakuwa nyingi, haiwezekani. Kufuafua huku hakuwezekani. Sasa kama mtu akupenda kuogaoga, kufuafua itakuwa ina cost kidogo kwenye masuala ya bili ya maji. Inabidi awe mchafu mchafu kidogo. Uchafu si anao?
Zamani mzee. Ndio tuliulizana makabila.
Kwenye kabila hapo bado ndo naenda huko nijue nyinyi kabila gani.
Joseph kabila gani?
Jose yule ni Mwaya. Ni Mwaya Bukoba.
Wewe kabila gani?
Mimi Mngoni Komba. Wale Komba wanapita juu ya waya wale wanalia wale wanalia. Wale wote babu zangu wale. Ushakuona? Basi ndo hivyo ndugu yangu. Mimi hapa nadhani ninaweza nikapokea jibu zuri la kumrudishia ndugu yangu na kuanza process ya kuja kutoa hiyo barua na kuoa moja kwa moja. Ila vigezo hivyo nilivyokupa ndugu yangu ndo inabidi viwepo. Sasa sijajua kwa binti yako wewe.
Nizingatie.
Nadhani hatujamaliza kuongea. Kwa hiyo inabidi tujadiliane vizuri. Atuongelee kwa huku ndani.
Piga teke wewe. Piga teke. Sogea. Sogea, toka.
Yaani imefikiaje hatua hiyo?
Toka.
Baba. Yaani ndugu yangu anahitaji kuoa huyo binti yako, dada yako wewe. Ambayo dada yako kwa sasa hivi sijajua unamfanya nini. Kama hapa sasa hivi nakuelekeza mambo ambayo ni ya muhimu, mtu anabidi aolewe, wewe unakimbilia ndani. Haya, unaenda kumfanya nini dada yako? Unakimbilia ndani. Unaenda kumfanya nini dada yako? Inabidi uje tuongee hapa tujue kabisa.
Wewe unataka mimi tuzungumze nini?
Yaani swala lilobaki hapa ni kujua
Ndio mimi na wewe tunataka tuzungumze nini? Ah, nimekaa sasa hivi hatuzungumze. Ehe, unataka tuzungumze nini?
barua.
Umefanyaje? Wewe umekuja na barua, umekuja na maelezo. Barua iko wapi?
Barua ndio nilikuwa naenda kuichukua. Yaani hapa nimekuja kwanza kuleta ujumbe, alafu barua
Sasa sikiliza. Nakuelekeza hivi. Sawa, nakuelekeza hivi. Ukienda kuchukua barua,
taratibu
ukienda kuchukua barua hapa usisogee. Sawa sawa?
hapa.
Hapa usisogee. Endapo utasogea hapa, endapo utasogea hapa, nitakachokufanya mbwa wewe. Ah, nyosha hivyo ulikokuja. Changamka.
Haina noma. Haina noma baba.
Changamka.
Kaka yake na meli huyo.